Gilly Bonny Online TV.
Ukiondoa taarifa hii, na hili nalo ni vyema serikali ikalitolea kauli, ni juu ya pembejeo za wakulima. Niliona video ya serikali ya leo. Serikali imejivunia kwa maneno kwamba kuna ongezeko la bajeti ya kilimo, kuna ongezeko la ruzuku kwa ajili ya pembejeo, lakini maeneo yote niliyopita ya vijijini yenye kilimo, nimekwenda Geita vijijini, nimekwenda Kahama, nimekuja Misungwi, kuanzia naingia Mabuki na maeneo mengine, kilio kilichoko kwa wakulima, Mwenyezi Mungu ameleta neema ya mvua. Serikali iliwaahidi wakulima kwamba watapewa pembejeo, watauziwa mbolea ya bei ya chini iliyowekwa ruzuku na serikali, watapata mbegu kwa bei inayoweza kuhimilika, lakini kuna matatizo makubwa katika upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima, huku serikali ikisambaza video ya kujivunia kwamba bajeti ya kilimo imeongezeka, kiwango cha ruzuku kimeongezeka. Ni vyema katika salamu za mwaka mpya Rais akatoa kauli kwa wakulima wa Tanzania. Ni hatua gani za haraka serikali inachukua katika kipindi hiki ambacho ni cha msimu wa kilimo kuhakikisha pembejeo za gharama nafuu zinapatikana kwa wakulima wa mazao mbalimbali ili kunusuru nchi na janga la njaa na upungufu wa chakula, lakini pili, kuwainua wakulima kiuchumi ambacho ndio chanzo kikuu cha ajira na mzunguko wa kiuchumi wa nchi hii. Nchi yetu imejaliwa utajiri mkubwa sana. Sitatumia muda mrefu leo, kama nilivyosema, hotuba hii itakuwa fupi, kuzungumza rasilimali mbalimbali ambazo nchi inazo, ukanda huu inayo. Yaani kila mahali unapita, nimekwenda Geita vijijini kuna madini, nimetoka Geita vijijini na kwenda Kahama kuna madini, na kuja mpaka Misungwi, jimbo ambalo linahesabika ni la wakulima, nalo lina maeneo ya migodi, kuna wachimbaji wadogo. Nchi imejaliwa rasilimali, lakini pamoja na rasilimali zote, iwe ni madini, iwe ni rasilimali maji ya Ziwa Victoria na maeneo mengine ya nchi yetu, kuna rasilimali muhimu sana, ardhi ya kilimo. Zamani wakati Nyanza ikiwa Nyanza, kilimo cha pamba tu kilikuwa kinakwamua sehemu kubwa ya maisha ya wakulima, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kiuongozi, zao la pamba linazidi kudidimia, bei ya pamba ni ndogo, haitabiriki, na sasa watu wameanza kuondoa mashamba ya pamba na kubadili aina ya mazao. Nikawa napekua nikiwa njiani, hivi serikali ilitoa bei elekezi ya pamba kwa mfano hapa kwamba msimu unaofuata wa mavuno bei itakuwa ni kati ya shilingi 1000 mpaka 1500 mpaka 1560. Nikawa napekua pekua kuangalia hivi serikali hii iliyosema msimu ujao wa pamba bei ni 1500, hivi bei ya pamba kwenye soko la dunia kwa sasa ni kiasi gani kwa pesa za Kitanzania? Nikakuta bei ya pamba ni shilingi 4300 kwa kilo. Yaani mkulima anapewa bei elekezi ya shilingi 1000, bei kwenye soko la dunia ni shilingi 4300. Serikali inapaswa kuwajibika kwa wakulima, kueleza ni hatua zipi zinachukuliwa kuhakikisha kwamba mosi, bei ambayo mkulima anapata kwenye zao la pamba, ambao ukiondoa mpunga, pamba ni sehemu ya uchumi wa kwenu hapa Misungwi na maeneo mengi mengine, bei inawiana na bei ya juu kwenye soko la dunia, bei inawiana na kiwango kinachoweza kuleta utajiri kwa wananchi, na serikali kuhakikisha kwamba vile vile mnyororo wa pamba Kwamba tunapeleka tu sehemu kubwa pamba ghafi, tunaondoa nafasi ya kutengeneza ajira kwenye viwanda kwa sababu ya udhaifu tu wa kiserikali. Mambo haya na mengine mengi ambayo yangeweza kuchangia kwenye kuongeza ajira kwa wananchi ni mambo yanayopaswa kuwa kipaumbele. Nilikuwa Ilemela na Nyamagana, kilio cha wananchi hasa vijana ni tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Nimeipitia ile video ya serikali leo ambayo ndio inaeleza mafanikio ya serikali. Nilitarajia katikati ya janga la ukosefu wa ajira kwa vijana, serikali ingeeleza ni ajira kiasi gani serikali kwa kushirikiana na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi imechochea ukuaji wa ajira, jambo ambalo lisipofanyiwa kazi kwa wakati sio tu linachangia umaskini bali ina athari kubwa kwa vijana. Kwa hiyo nitoe mwito vile vile, ni vyema Rais katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka akaeleza, akawapa matumaini vijana wa Tanzania ni mkakati gani serikali inakuja nao mwaka 2023 kuongeza ajira kwa vijana, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Waheshimiwa viongozi na wanachama Misungwi, nataka nisisitize tu na narudia hili nikiwa nahitimisha, ili tupate muda wa kuwasikiliza nyinyi zaidi mkizungumza, hasa wale wa mbali. Tunajua serikali kama kawaida yake itataka kujinasibu na kujivunia kwa orodha ndefu ya miradi, lakini mradi ambao kwetu sisi tunauona ni muhimu zaidi kwa taifa letu, kwa maisha ya leo na maisha ya miaka mingi mbele, ni katiba bora ya wananchi. Huo mradi uwekwe kuwa mradi kipaumbele na cha serikali, na mwaka 2023 ni uwe mwaka wa katiba mpya. Lakini katiba mpya vile vile itatusaidia kuzalisha jambo muhimu sana, pamoja na mengine mengi, kuwa na bunge lenye nguvu, mahakama zilizo huru, taasisi za uwajibikaji, haki za binadamu, mfumo wa utawala ambao wananchi watanufaika na rasilimali za nchi yao, pamoja na mambo mengine mengi. Kuna jambo moja muhimu tukilisema, wanasema chama kinazungumza zaidi masuala ya uchaguzi. Jambo la tume huru ya uchaguzi. Jambo la tume huru ya uchaguzi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Uongozi bora. Uongozi bora, hatua ya kwanza kabisa ukiondoa maandalizi ya viongozi, iwe ni kwa viongozi kuzaliwa au kujengwa. Uongozi bora, chekecheke lake la kupata viongozi ni ushindani kwenye uchaguzi. Ili kiongozi huyu anajitokeza na hoja hizi, huyu anajitokeza na hoja hizi, huyu anajitokeza na hoja hizi, chama hiki kinakuja na hoja hizi, chama hiki kinakuja na hoja zile, sera zile, alafu mwananchi anapata nafasi ya kuangalia ni nani ni kiongozi bora, ili atumie ardhi, watu na siasa safi kuleta maendeleo. Sisi hili eneo ambalo ndio roho ya nchi, uchaguzi, eneo hili tumeliharibu kwa kutokuwa na tume huru ya uchaguzi, usimamizi huru wa uchaguzi kuanzia juu mpaka chini, kutumia watumishi wa halmashauri, kuingiza polisi, jeshi, usalama wa taifa kwenye shughuli za kisiasa za chama kinachotawala, kuathiri mfumo wetu wa uchaguzi kwa rushwa, kwa vitisho, kwa uporaji wa matokeo. Mambo yote haya athari yake ni kupata viongozi wabovu. Na ukishakosa viongozi wabovu, ukipata viongozi wabovu kwenye taifa, hauwezi kuwa na maendeleo. Leo tuna bunge ambalo kimsingi limegeuka kuwa bunge la chama kimoja, kwa kiwango ambacho hata serikali ikitoa takwimu, serikali ikisema Mradi huu umetekelezwa kwa 78% bungeni kule. Mbunge wa jimbo hili na wabunge wengine waliopita, wengi wao kwa njia haramu kabisa, utawasikia tu wakisema ndio, si ndio? Hawahoji, hawakemei, hawakosoi, hawafanyi maamuzi mbadala. Matokeo yake masuala mbalimbali ya maendeleo ya nchi yanakwenda yakiathirika. Kwa hiyo uchaguzi usipofanywa kuwa ndio kipaumbele, tutarudi kwenye mnyororo ule ule wa umasikini, hali ngumu ya maisha, maendeleo duni, matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.